The brand.
Mr. Brad.
Oh, okay.
Karibu sana kwenye show. Of course sio mgeni, amekuwepo hapa mara nyingi sana
Thank you.
Eh.
tukiwa tunaongelea mambo ya biashara, tukiwa tunaongelea siku za Jumatatu ndo anakujaga kwa sababu hiyo ndo huwa ina fit. Na pia yeye ni sio tu mhamasishaji, lakini anatoa mafunzo mbalimbali kuhusiana na mambo ya kujitambua, mambo ya biashara, mambo ya branding, vitu kama hivyo. Karibu tena kwenye kipindi, lakini leo tunaongelea kuhusiana na umuhimu wa kujua tamaduni za sehemu ambayo unafanyia biashara.
Thank you. Mm.
Kuna umuhimu gani wa kujua tamaduni? Hiyo ina umuhimu gani?
Ah, okay. Kwanza nashukuru kwa nafasi.
Mm-hmm.
Yeah. Umuhimu ni mkubwa kwa sababu kama alivyosema dada hapo, biashara ina tamaduni.
Mm. Mm.
Umeelewa? Lakini tamaduni zenyewe zimebebwa na watu wanaozunguka.
Yes.
Yaani kwa mfano leo nikafungua mimi restaurant Zanzibar bila kujua mwezi mtukufu nitakuwa nifunge.
Yes. Yes.
Umeelewa? Mimi nikaendelea kupika kwa sababu sijui tamaduni za watu wa Zanzibar.
Yes.
Kwa hiyo cha kwanza lazima ujue ile wanasema ukweli wa mazingira husika. Sababu wanasema ukweli uko relative.
Mm.
Ukweli uko very contextual.
Kweli.
Yaani unasema ukweli, unataka ukweli Dar es Salaam lakini Shinyanga sio ukweli.
Kweli.
Umeelewa? Kwa hiyo cha kwanza lazima uangalie imani za watu eneo husika na biashara yako unaifanya inawabeba kiasi gani na haiwa disturb kwa kiasi gani.
Mm.
Umeelewa? Lakini cha pili, kuna zile mila zao na zile mila za maeneo husika. Hata kwa viongozi ukipelekwa sehemu fulani kuna mila lazima pia uzifate kwa sababu ndo maisha yao, ndo ukuli wao wa kule.
Mm.
Yeah, lakini cha tatu,
Mm.
ukiangalia tukisema mila pia tunaangalia hata kwenye muda. Unaona wenzao wanafunga maduka yao vitu saa 12.
Mm-hmm.
Umeelewa? Lazima pia leo uende, wanasema utamaduni wao.
Na utamaduni.
Yaani kuna namna lazima uende utamaduni wao.
Wanasema if you are in Rome, do as Roman.
Exactly. Yeah. Ukienda
Eh?
Eh.
Eh? Manne.
Eh.
exactly.
Eh.
Hey.
Ukienda Oman, you do as Omans what are doing, si ndio?
Yes.
Yeah. Kwa hiyo kama ni kuvaa hijabu leo inabidi
Kuvaa hijab.
Uvae.
uvae. Yeah. Kwa hiyo hivyo ni vitu vya msingi vya kuzingatia sana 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 sana. Yeah, lakini pia utamaduni unaona kwenye lugha. Lugha yao. Umeelewa? Wanasema if you speak the language my mother tongue, anasema the message goes to the heart. But you speak the language that I know, the language goes to the head. Yaani ukiongea lugha, kwa mfano mimi ni Msukuma, ukiongea Kisukuma, yaani message yako inaenda kwenye moyo.
Lugha mama.
Lakini ukiongea Kiswahili, message yako inaenda kwenye kichwa.
Mm.
Kwa hiyo at least ukijua hata lugha mbili tatu za watu wa pale, wasalimie kwa kilugha chao, si ndio?
Ndio.
Kamwene.
Eh.
You get my point?
Mm.
Ausindile.
Yeah, yani ile ulewedi ile ina bring those people, unasema okay, kumbe ni sehemu tuna sisi hapa ni nyumbani.
Mm.
You bring that the home, ile homeness. Nasikia okay, huyu ni mwenzetu. Sasa ukifika pale mtoto ametumwa hajui kilugha na wewe uko hapa unajua Kiswahili tu, tayari kuna barrier inaanza kubreak.
Of communication.
Yeah. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo unajifunza of course by unavyoweza kukaa, unaweza kuaspire kujifunza. Kwa hiyo ni vitu vya msingi ambavyo vinasaidia sana biashara kukua.